Kilimo Mithika Linturi anasema serikali imeanza uchunguzi kuhusu madai ya mbolea ghushi ambayo ilisambazwa hivi majuzi kwa wakulima katika maeneo tofauti nchini. Linturi ameonya kuwa hatua kali zitachukuliwa kwa yeyote atakayepatikana na hatia. Onyo lake linakuja wakati polisi huko Eldama Ravine wanachunguza ripoti ya madai ya mbolea ghushi ambayo inasemekana kuwa ilitoka katika bohari ya kitaifa ya bodi ya nafaka na mazao huko Eldama Ravine. Joyce Tati na mengi zaidi.
Ni katika mkutano wa washikadau kuhusu uendelezaji wa mazao ya chakula kule Naivasha, ambapo Waziri wa Kilimo Linturi Mithika aliweka wazi kuwa uchunguzi kuhusu sakata ya mbolea ghushi umeanza, huku akitangaza hatua kali kuchukuliwa dhidi ya wahusika wakuu wa kisa hicho.
If there is anybody trying to mislead or to get anything that resembles fertilizer in the market, then that person will be dealt with within the provisions of the law.
Onyo lake linakuja baada ya KEBS kukusanya sampuli za mbolea hizo zinazosemekana kuwa ghushi, huku matokeo yakitarajiwa wiki ijayo. Tukio hilo aidha limeibua hisia kutoka kwa baadhi ya wakulima ambao wamemtaka waziri huyo kujiuzulu kutokana na kashfa hiyo.
I have not received any formal complaint other than what we read from the media of anyone complaining of use of that fertilizer that is alleged to not be of any quality. Kenyan Bureau of Standards has not given me any letter or complaint of any supplier within the subsidy program that is supplying fertilizer that does not meet the required standard.
Linturi hakusita kutetea mpango huo wa ruzuku ya mbolea ambao anasema umeleta mabadiliko makubwa katika uzalishaji nchini.
This time round, we even expect to do better in terms of yields, because we've been able to really learn from the past, and we've been able to now be to give even better fertilizer than we are talking about.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Joyce Tati.